Mungu kwa 90%, pengine lazima zifike 100, lakini kwa 90% yale ambayo tulikuwa tumetarajia yameweza kutokea. Nafikiri tumekuwa na usiku mzuri sana. Wageni waliofika wameburudika kwa maana burudani tulizokuwa tumeziandaa, lakini pia hata kwa washindi ambao wameshinda kwa 90% naamini Watanzania watakuwa wameridhika kwa maana walistahili kupata zawadi hizo. Unajua tumekuwa na msimu bora sana. Maana ya kuwa na msimu bora, tulikuwa na timu bora. Maana ya kuwa na timu bora ni mnakuwa na wachezaji wengi bora. Kwa hiyo kuwa kundi la wachezaji wengi bora huwa inakuwa ngumu sana kuchagua yupi anafaa kuwa bora zaidi ya bora wenzake. Kwa hiyo nashukuru wanakamati wenzangu chini ya mwenyekiti wetu Alhaji Mgoi, tumefanya kazi kubwa sana na naamini angalau tumekata kiu cha Watanzania kwa maana washindi ambao walistahili kupata zawadi wamepata, na ambao pengine hawakustahili au waliona wanastahili basi tuseme inshallah, maana msimu bado utakuja, msimu ujao pengine wanaweza wakaingia vinyang'anyiro na wakachukua hizo zawadi. Naona mtu kama Kagera Sugar, huu umekuwa msimu wake wa pili mfululizo kuingia kwenye timu yenye nidhamu. Kwa hiyo unaweza ukaona kwa vijana ambao wanapata nao wanaweza kuwa na mwendelezo huo, kwa maana ya kuja kuchukua zawadi. Hapa huwa hatuangalii umeshinda mara ngapi. Kama unashinda msimu huu ukabakia na ubora huo msimu ujao utapata tena. Kwa hiyo mimi naamini kwa 90% yale ambayo tuliyatarajia na Watanzania walitarajia yameweza kutimia.
Mara nyingi sana tuzo ambazo tunasema zipo nje ya kikanuni kama vile bingwa au mfungaji bora huwa zinakuwa zina malalamiko sana.
Yeah.
Kuna challenge ambayo mlikutana nayo kwenye eneo zima la tuzo ya mchezaji bora hasa kwa wale ambao walikuwa nominated. Labda pia unaweza kawapa picha wa Tanzania kwamba ni vigezo gani ambavyo mlikuwa mnavitumia, kwa sababu watakuwa wanatazama kwamba kuna mchezaji hajaapia hata kwenye tuzo bora za mwezi, inakuwaje anaenda kwenye eneo la mwisho la kuwania tuzo ya mchezaji bora?
Nafikiri kuhusu swala la mchezaji bora, asilimia kubwa ya Watanzania, kwa sababu unajua tuweke takwimu pembeni, tuweke idadi zote, yani yote tuweke pembeni, tuachane na numbers, tuangalie performance ya Chama.
Angalia general performance.
Yani mtu yote mwenye uelewa wa kawaida tu wa football akimuona Chama akiwa anacheza mpira anajua yule ni mchezaji ambaye anastahili kuwa mchezaji bora. Unajua best performance tunamaanisha sisi anakuwa role model wa msimu. Yaani tunasema msimu wetu umekuwa bora, then tuna mtu ambaye perform vizuri kama Chama. Kwa hiyo Chama unaweza ukamtumia sasa kuelekea msimu ujao, hata kwa vijana ambao wanaanza pengine msimu wa kwanza kuja kuingia msimu ujao wakamtazama kama role model. Kwa hiyo sisi kuna wakati tunaangalia numbers, amecheza michezo mingapi, amekuwa na performance ngapi, lakini general performance kwa jicho la kawaida tu ukimwangalia Chama na washindani ambao waliokuwa nao. Of course wameingia watu bora. Bakari alikuwa na msimu bora sana akiwa Coast, Nicholas Wadada amekuwa na msimu bora sana akiwa Azam, lakini lazima uwe na mshindi mmoja. Na kwa msimu huu uliomalizika nafikiri Chama amestahili sana. Yaani hauwezi kuwa mjadala. Mimi naamini katika tuzo ambazo zilituumiza kichwa kidogo kwenye kujadili, hii ya mchezaji bora wa msimu haikuwa na ugumu wowote, kwa sababu kila mmoja alikuwa ameona performance ya Chama, ameona namba zake na ameridhika na uwezo ambao yuko nao. Kwa hiyo naamini hata kwa Watanzania sasa hivi huko nje watakuwa wanakubaliana na sisi kwamba Clatous Chota Chama kwa msimu huu umemalizika amedeserve kuwa mchezaji bora wa msimu.